Mkurugenzi wa kituo cha utafiti TARI Naliendele, Dr. Fortunus Kapinga amewapongeza waandishi wa habari mkoa wa Mtwara kwa kuendelea kufikisha teknolojia za kituo hicho kwa wadau mbalimbali. Amesema hayo leo baada ya kutembelewa na waandishi hao wa habari wa mkoa huu wa Mtwara katika moja ya bustani ya matunda iliyopo kwenye viunga vya kituo hicho cha TARI Naliendele, ambapo waandishi hao wameamua kutembelea kituoni hapo kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali ya kilimo pamoja na kushiriki zoezi la bonanza la michezo kati ya watumishi wa halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara na wale wa kituo cha utafiti TARI Naliendele, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uendelee kupata habari zetu.
Kwanza nianze na waandishi wa habari. Cha kwanza nawapongeza kwa kazi nzuri wanazofanya na sisi katika kufikisha teknolojia zetu kwa wadau mbalimbali. Na kwa sababu mwezi huu ni mwezi ambao waandishi wa habari na wanasema ni mwezi wao wa kutathmini mambo yao kama waandishi wa habari, na sio Tanzania tu, nadhani dunia nzima. Na sisi kwa nafasi hiyo tukasema ili kuna sisi kujiunga nao na kushirikiana nao katika shughuli wanazofanya wakiwa ni wadau wetu, tulisema ni lazima katika tukio la leo ambalo wageni kutoka Nanyamba wamefika kujifunza teknolojia zetu na kujionea na pia kushiriki kwenye michezo, tuwaite waandishi wa habari kama sehemu mojawapo ya kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi ambazo wanazifanya. Kwa sababu mambo tunayofanya sisi ya kuzalisha teknolojia mbalimbali kama hazitapita kwa waandishi wa habari, watu wa media, wanahabari, zile zitafika kwa wadau wetu. Kwa hiyo hawa tumewaita kwa sababu kwanza lengo la kwanza ni kuwapongeza, kuonesha, yani niseme ni appreciation.
Hata hivyo, Dr. Kapinga amewaomba wakulima wasikumbatie kilimo cha korosho pekee, badala yake wanaweza kulima kilimo cha matunda na wakafaidika.
Sisi kama TARI Naliendele tunazidi kusisitiza na kuhimiza kwamba wakulima walio kwenye mikoa hii inayolima korosho sana kwa wingi, mfano Mtwara na Lindi na kwingineko, waamini kwamba licha ya zao la korosho bado kuna mazao mengine ambayo yanaweza kuwa na kipato kikubwa sana kupitia hayo. Kwa mfano hapa huu mpapai ulioko hapa tulianza kuvuna ukiwa na urefu kama hapa, kuanzia hapa mpaka usawa huu tumevuna mapapai takriban 50, na hapa iliyoko pale inafika 50. Tunategemea mpapai mpaka sasa hivi kuanzia hapa tutavuna mapapai 100 kwa bei ambayo tunauzia kwa watumishi ili wapate afya njema na chakula ambacho kina uhakika na usalama. Tunafanya shilingi 1000 tu kwa papai. Hiyo ni bei hapa ofisini, hapa shambani. Sasa kama ni shilingi 1000 kwa papai, ina maana toka hapa mpaka pale tutaingiza shilingi 100,000 kwa mti mfupi kama huu. Sasa endapo sasa unakuwa na ekari 2.5, ina maana unaweza kuwa na mipapai isiyopungua 1000. Ndani ya miezi 7 utaanza kuvuna mapapai. Mpaka kufikia miezi 12 unaweza pale umeshaingiza kama shilingi milioni 1 hivi. Sasa kwa maana hiyo tunasema bado tuna fursa nyingi za kuweza kupata mapato kwenye kilimo nje ya korosho. Unaweza, na bahati nzuri pia kwenye shule zetu kuna nafasi ambazo pengine ndogo tu za kawaida. Wanaweza kupanda pale shuleni kuna bustani ya mipapai, bustani ya migomba ambayo haihitaji eneo kubwa. Na cha msingi ambacho ni cha muhimu sana, upatikanaji wa maji na mbolea za samadi ambazo kwenye maeneo yetu zipo. Na kama sio samadi basi mboji inawezekana kabisa. Kwa hiyo himizo ni kwamba tuzidi kuelimishana, kuhimizana, tutumie fursa zilizopo. Nafasi ndogo iliyopo unaweza kupanda mazao mengine yale ambayo hayahitaji eneo kubwa kama haya matunda, mipapai, migomba na kadhalika.
Faida Online TV tumepata nafasi ya kuzungumza na ndugu Bryson Mshana ambaye ni katibu wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mtwara, ambaye anaelezea kwa undani lengo la waandishi wa habari kutembelea kwenye kituo hicho cha TARI Naliendele.
Lengo hasa la ziara hii kufika hapa TARI Naliendele, kwanza ni tuko kwenye miaka 30 ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ambao katika mkoa wa Mtwara Tumeanza tangu tarehe 1 mwezi wa 5 na tutaendelea mpaka tarehe 15 mwezi wa 5. Na katika kipindi hiki ziko shughuli mbalimbali ambazo za kijamii tunazifanya. Lakini vile vile katika shughuli hizo pia tunapata fursa ya kukutana na wadau wetu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi katika kipindi chote ili kuweza kufahamu zaidi juu ya yale mambo ambayo wanayafanya. Sasa TARI Naliendele amekuwa mdau wetu, amekuwa taasisi mshiriki wa vyombo vya habari kwa muda mrefu, kwa almost miaka yote ambayo tumekuwa tukioperate katika mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo tumepata fursa ya kufika TARI, kwanza waandishi wa habari waweze kufahamu kwa undani zaidi yale ambayo wanafanya na TARI Naliendele katika sekta ya kilimo kwenye utafiti wa mazao kama mihogo, karanga, ufuta, korosho, mazao ya mboga mboga pamoja na matunda na mengine. Na waandishi wa habari kwa ujumla wamefurahia uwepo wao siku ya leo, wameweza kujifunza mambo mengi, lakini vile vile sasa wanapata fursa ya kwenda kuwafahamisha wananchi kupitia vyombo vya habari juu ya yale ambayo yanafanywa ama yamekuwa yakifanywa na TARI Naliendele katika eneo hilo la utafiti wa kilimo.
Na hawa ni baadhi ya watumishi kutoka halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara.
Mimi naitwa Salma Omari, natokea halmashauri ya mji Nanyamba. Mimi ni katibu muhtasi wa halmashauri. Kwa kweli nashukuru tumekuja kama kwenye michezo, lakini pia tumekuja kupata elimu ambayo TARI wanafanya. Hivyo unaweza kupata kulima mazao ya biashara. Kwa mfano tumejifunza pale ndizi, jinsi ambavyo unaweza ukalima migomba na ukapata mazao ambayo yanaweza baadaye yakakuletea faida, lakini pia mipapai ambayo tumeelekezwa jinsi ya kupanda na jinsi ambavyo unaweza kuvuna. Kwa mfano mpapai mmoja unaweza kuzalisha mapapai mpaka 100, ambapo kwa haraka haraka unaweza kuuza papai moja kwa maana ya tunda shilingi 1000, ukapata hivyo 100,000 na kuendelea, kutokana na jinsi ambavyo unaweza kuutunza na kuuboresha vizuri.
Kwa majina naitwa Hamza Atibu, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini halmashauri ya mji Nanyamba. Tumekuja TARI Naliendele, lengo ni kujifunza kilimo chenye tija mbalimbali. Na kama mimi afisa habari na mawasiliano halmashauri ya mji Nanyamba, na halmashauri yetu ni halmashauri ambayo imejikita sana kwenye kilimo mbalimbali. Nitaenda kuishauri division ya kilimo kwa ajili ya kuongeza kipato cha kilimo kwa wananchi wetu ili tuweze kuongeza mapato yetu, kwa sababu ndio tunachotegemea sana kwenye halmashauri yetu ya mji Nanyamba. Napenda kuwashukuru TARI Naliendele kwa elimu yao.
Baada ya kupata elimu ya masuala ya kilimo, kulifanyika michezo mbalimbali kati ya watumishi wa TARI Naliendele pamoja na watumishi wa halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, ikiwa ni sehemu ya kukuza udugu na ujirani mwema. Kutoka kwenye kituo hiki cha utafiti cha TARI Naliendele mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata habari zetu.